Wakiwa wenyeji Kagera Sugar, Saidi Kipao mlinda mlango, na kama kawaida Abdallah Mfuko zuri zaidi KMC. Nurdin Balola anaendelea kuwepo pale langoni. Kagera wenyeji Sande Hussein, Robert Luhemeja na Wilson Masea wakiwa chini ya kocha Mecky Maxime, kocha mpya kabisa huyu. Nikukumbushe tu kwamba kwa mara ya mwisho alifundisha Kagera Machi 21 msimu 2020-2021, na yeye ndiye ana dhamana ya kuifundisha KMC kama ambavyo nimekufahamisha. Karibu katika dakika 90 zinazopigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, uwanja ambao ulianza kutumika rasmi tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 1980. Inawekwa tena vizuri, anatengeneza mipango, anapita tena kwa kasi Meshak Mwamita, naitolewa kule, lakini Baraka Majogoro anatoa nje kona. Hans Masudi Msonga tembeza mpira ule, bado anajaribu kucheza tena, wanachanganyana. Hans Masud, chezo inaondoshwa ile, kuotea mara moja kwa Kagera Sugar, wakati KMC hawajaotea. Kwenda vizuri, chezo ile, ngoma inatolewa nje, inawekwa ngoma ndefu zaidi, unacheza ule mpira. Mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa mbali zaidi. Mwenye t-shirt ya njano ni Victor Isaac Tobanga, mchezaji wa zamani wa Toto Africans, wanakisha mapanda, lakini akicheza African Lyon. Apollo Nguyeko, mchezo Datus Peter, inawekwa tena Yomba tena Peter anaimimina kule maridadi kule, anacheza David Charles Ruende anafinya, inawekwa tena kule, ngoma ile inakwenda nje. Goal kick Abdallah Seseme. Wanafanya mabadiliko. Mateo Anton kinara wa mabao katika timu ya KMC. Ziga Masabo Steve, Kevin Kijiri anaimimina vizuri huku, lakini Hans Masudi waziri, goal kick. Alipiga Hans Masudi mpira ule ambao uliparazwa na mshambuliaji kiongozi wa timu ya KMC, kocha Mecky Maxime anajaribu kuongeza maarifa na anakuwa mkali zaidi. Haya, nafasi sasa, Ali Ramadhan Kagawa anaweka rajaza ngoma ile, Balola. Mwamuzi anasisitiza kwamba Ali Ramadhan inawekwa kona maridadi, inakuwa ni mboga chakula kwa goalkeeper Nurdin Balola. David Charles Ruhende, David Charles anafika, Kelvin Kijiri kwenye ukingo ule wa mita 18, wakati akigeuka na katika zile harakati za kuwania mpira ule amekumbana na Kelvin Kijiri. Bila shaka kuna kitu anataka kufanya, inawekwa vizuri KMC. Peter Kevin Kijiri, Kijiri sasa anaweka huko na nyanyua, lakini hakuna mchezaji bado, anauwahi ule mpira vizuri. George Makanga, Makanga anaigombanisha vizuri, inatengenezwa. Emmanuel Mvuye kule, Mvuye kule amejistukia kwamba tukio lile huenda likamgharimu, kinyanyuka haraka haraka, ni kwa maana ya halisi ya kucheza jihad. George Makanga, Hans Masudi Msonga, inamiminwa kule, achezwa vizuri Waziri Junior, lakini goalkeeper tambaliza ule mpira Said Kipao. Emmanuel Mvuye kule, nafasi sasa Muhiru tengeneza tena, Yusuf Muhiru poteza nafasi ile, tengeneza mipango ile, bado anaingia vizuri, anajaribu kufinya, anacheza bado, lakini mpira unakwenda nje. George Makanga, George Makanga, chezo ile, ngoma inakwenda nje, goal kick inachezwa tena vizuri. Makanga weka tena Hans Masudi Msonga na mimina Waziri Junior, inakwenda ngoma ile nje, goal kick. David Charles Ruhende George Makanga, nafasi nyingine ile wanapoteza. Tengeneza tena mpango maridadi kabisa katikati, anafinya, anatumia akili kwenda Mamita Meshaki Mwiru, anapoteza nafasi ile. Cheza vizuri goalkeeper Nordin Balola. Nzigamasabo Steve inawekwa kule nafasi ile, lakini poteza ile nafasi. Hans Masud tayari mpira ulikwisha toka kona. Wamekwisha anza kona fupi. George Makanga anapoteza nafasi ile na kwenda nje na kwa goal kick. Naanza kutengeneza tena mipango vijana wa timu ya KMC. Emmanuel Mvuye kule, George Makanga, Makanga tengeneza kwa Hans Masudi Msonga, Masud, Hans Masud, Emmanuel Mvuye kule, tengeneza kwa Hans Nzigamasabo, weka tena Hans Masud, nacheza ngoma ile na kwenda nje. Dakika 45 za kabumbu hii, soka ama mchezo unaopendwa na wengi duniani kote zinakamilika. Unaziunganisha timu zote mbili hizi katika kusaka alama tatu muhimu. Inachezwa na Ali Ramadhan, Meshak Mwamita, tengenezwa tena vizuri, Datus Peter, cheza madhambi, tumia sana nguvu. Kadi ya njano, alikuwa akiwania mpira ule yeye na Hans Masud, dhamira haikuwa njema. Nafasi sasa Ali Ramadhani Kagawa anaimimina huku Balola. Hii ni kazi ya fourth official, mwamuzi wa akiba anayetokea mezani. Moja kati ya jukumu lake ni kutunza muda, lakini kubaini makosa, pengine makosa madogo madogo ambayo mwamuzi wakati hakuweza kuyaona kwa urahisi, na ndivyo alivyofanya fourth official, mwamuzi wa akiba. Cheza tena Steve Nzigamasabo, bado nafasi kwa KMC. Nzigamasabo Steve, nafasi ile inachezwa, anacheza Polnel, tengenezwa tena, bado nafasi nyingine nzuri hiyo, Anuary Jabir, Jabiri Emmanuel Mvuye kule, Waziri Junior anapoteza nafasi ile. Ili uweze kupata mafanikio katika soka unahitaji pia bahati, juhudi na kupokea maelekezo kutoka kwa mwalimu. Ali Ramadhan, Meshak Mwamita, Mwamita inawekwa kule, bado anapoteza nafasi ile. Baraka Yusuf Abed, na sehemu tu ya mashabiki waliojitokeza yuko Christina Mwagara, huyu ni afisa habari wa timu ya KMC. Amejaribu kutabaruk kuchezea ule mpira. Ni Ramadhani Waso, mchezaji wa zamani huyu. Haya, nafasi nyingine hiyo, mabadiliko ya wachezaji wawili. Abdallah Seseme, kiungo fundi wa timu ya Kagera, anakwenda kwenye bench. Makocha wa timu zote mbili wakifanya mabadiliko. Naam, kuna mtu anachukuliwa hatua za kinidhamu, Emmanuel Mvuye kule kwa utovu wa nidhamu. Mlinda mlango wa timu ya KMC kwenda juu zaidi, David Charles Ruhende. Awesu Awesu madhambi. Goalkeeper Said Kipao walikutana. Awesu Awesu aliwekwa kwenye ulinzi madhubuti kwa maridadi kabisa. Kipao anagonga ile ngoma. Anuary Jabir cheza tena, Eric weka tena nafasi ile, unaweka bao Kagera Sugar. Kagera Sugar anaandika bao baada ya juhudi za muda mrefu. Anuary Jabir Anuary Jabir ni kama alikuwa na goli lake kwenye bench, na mara nyingine mabadiliko yanaweza yakampa majivuno mwalimu kukumbuka kwamba Anuary Jabir yuko kwenye bench, na baada ya kosa kosa kwa muda mrefu yamekuwa ya kitaalam zaidi. Ni mpira ambao ulianzia nyuma zaidi, Anwar akiuweka yeye mwenyewe katika umiliki na akitoa pasi, lakini baadaye kwenda kuhakikisha kwamba ni nafasi ambayo mlinda mlango ule mpira ulimtoka Nurdin Balola. Hakuhitaji kutumia nguvu sana kuweza kuweka ule mpira ndani ya nyavu. Ni goli ambalo kwa kiasi fulani linatokana na mlinda mlango Nurdin Balola. Anuary Jabir ni mchezaji machachari mwenye kasi. Hii ndio nafasi ambayo kwa namna moja ama nyingine inachezwa na Kelvin Kijili. Anawahi tena, pita kwa kasi Kelvin Kijili. Kona inawekwa vizuri na Awesu. Awesu inarejeshwa tena, goalkeeper Saidi Kipao. Haya, Buyoya. Buyoya tena inawekwa tena, Yomba tena, Cliff Buyoya anakwenda anacheza kwa goalkeeper Saidi Kipao. Timu ambayo asili na historia ya timu hii inatokana na iliyokuwa timu Ufudu. David Charles Ruende inawekwa nafasi nyingine, Anuary Jabir. Anuary Jabir inatolewa kule, nafasi kwa Kagera, lakini Anuary Jabir, Anwar Eric Mwijage, Mwijage Dhambi ili kuhakikisha kwa namna yoyote ile anamwambia Anuary Jabir, michezo iko mingi, mara nyingine unaweza ukacheza usolo ama udodo ama kuruka kamba. Nafasi nyingine hiyo kwa Kagera sasa, goalkeeper Nurdin Balola. Bado KMC wanazidi kupambana kwa hali na mali. Mecky Maxime anatamani walau kwa nukta hizi chache zilizosalia aingie mwenyewe uwanjani. Mchezaji wa zamani wa timu ya Mtibwa Sugar aliingia mara tu baada ya Mtibwa kupanda ligi kuu akitokea Kilombero Sugar ya kule Kilombero mkoani Morogoro kuitumikia Mtibwa Sugar, na kwa maisha yake yote ya kabumbu ameitumikia timu ya Mtibwa mpaka akawa kocha. Yanafanyika mabadiliko ukiwa unafanyiwa maboresho kulingana na viwango, na mpira umekwisha. Dakika 90 za kabumbu, soka, mchezo unaopendwa na wengi, zinamalizika